Msitu wa Amazon ndio msitu wenye nyoka wakubwa zaidi duniani, na nyoka hao watu wengi tunawafahamu kwa jina kama anaconda. Ni Amazon ambako kuna samaki ambao mili yao ina umeme mkali na ukiwashika utarushwa kama vile umekamata waya wa umeme na mikono yenye maji. Achana na hao, piraruku ni samaki walioko Amazon ambao wana meno makali kama msumeno, na kama haitoshi, Mungu akaamua kuweka meno hayo makali mpaka kwenye ulimi wao. Ni Amazon ambako kuna viumbe wenye uwezo wa kutembea mpaka juu ya maji. Si kuogelea, anasema. Kuna viumbe Amazon wenye uwezo wa kutembea juu ya maji kama alivyofanya Yesu. Amazon kuna mto ambao maji yake yanachemka kama yako jikoni, na wanasayansi na vyeti vyao vyote na uprofesa walionao wameshindwa kujua sababu ya maji ya mto huo kwa nini yanachemka. Hii ni simulizi itakayokuacha mdomo wazi. Amazon ni msitu wa kutisha, ni miongoni mwa sehemu za hatari zaidi kwenye uso wa dunia. Msitu wa Amazon ni maarufu kutokana na ukubwa wake. Ni msitu ulioshona mamilioni ya miti mikubwa na mirefu, miti iliyoshonana kiasi kwamba hata kama ni mchana wa jua kali, ukiingia katikati ya msitu wa Amazon utakutana na giza zito la kutisha kama vile ni usiku wa manane. Imethibitishwa na wanasayansi kuwa 1% tu ya mwanga wa jua ndio unaweza kupenya katika matawi ya miti hiyo mikubwa na kuweza kufika katika ardhi ya Amazon. Amazon imefurika miti mikubwa ya kustaajabisha kiasi kwamba hata mvua ikianza kunyesha itachukua dakika 10 nzima kufika ardhini, kwani matone ya mvua yatakutana na miti mirefu ya Amazon iliyoshona matawi na majani yasiyokauka kwa misimu yote ya mwaka. Katikati ya msitu wa Amazon umepita mto wa pili kwa ukubwa duniani, mto Amazon wenye urefu wa kilomita 6400.